Mwanajamii.
Rabe.
Mwanajamii la leo linaandika polisi lawamani.
Na bwana.
Eh?
Ndio, wapinzani wawanyoshea kidole, utekaji na ukamataji wanasiasa vyaibua mjadala.
Eh?
Mbowe aweka wazi kila kitu akimtaka Rais Samia kuunda tume.
Ngoja hapo kama umenichanganya.
Eh.
Yaani polisi lawamani.
Eh.
Uliposhuka chini
Wapinzani wawanyoshea kidole hao polisi,
ukasema wapinzani wameonyesha kidole.
Eh.
lakini utekaji na
Kashuka chini.
Eh.
ukamataji wanasiasa vyaibua mjadala.
Eh.
Sasa hapo kwenye umenichanganya.
Eh.
Utekaji na ukamataji wa wanasiasa paibua mjadala.
Ndio.
Yaani utekaji na ukamataji wa wanasiasa mjadala wake ndio unawahusisha polisi wanawateka.
Yaani polisi ndio wanatiwa lawamani.
Mbona kama kidogo hapo kana
Yaani ukimsikiliza Mbowe anachokisema ndimu ule
Ngoja kwanza Musa. Umesikia kichwa cha habari kilivyoandika?
ndio
Sije mkamchanganya msikilizaji.
polisi lawamani.
Lawamani nukta.
Wapinzani wakiwanyoshea kidole, yani kidole
Yaani
Polisi wanaonyesha
wewe, yani wewe bwana, wewe bwana, tafadhali bwana,
lawama zitakuja kwako. Yaani
wewe bwana bwana bwana.
wewe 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 bwana, bwana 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 nyinyi, wewe bwana, wewe bwana.
Tashikana uchawi.
oho, jiangalie.
Oh.
Sasa wanaendelea kushuka chini hapa.
Ehe.
Utekaji hilo ni tofauti, pamoja na ukamataji wanasiasa, vyote vimeibua mjadala.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa ndio nauliza, mjadala huo unawahusisha watekaji na wakamataji?
Ehe. Ambao ni polisi.
Sijui kama unanielewa.
Sasa mwananchi
Wewe umekuja kunielewa mwishoni ujue.
ndio.
Mimi unajua hivi vichwa vya habari zipokaa kwenye kutulia, unaingiza chaka ujue. Unalitafuna tango poli. Unaona? Kwa hiyo hii, yani hii huku juu lawamani alafu hii utekaji yazua mjadala.
Ukamataji na utekaji.
Sasa juu ya habari hiyo hiyo, gazeti la Mwananchi
Na bwana. Rabe.
linaandika Mbowe ataka tume kuchunguza utekaji.
Nam. Iwe tume hii sasa, unajua ile ili si nani
Tume tena
Maka unajua tuna ile tume kwanza ya kulikuwa
ili
maridhiano si na kufanyaje yake inatembea majela kwenye majela huko.
na ya haki si jinai si nini inatembea ile, ndio. Sasa anataka tume ichunguze utekaji. Amwagiza katibu mkuu amwandikie Rais Samia kuhusu swala hilo. Tume ya haki za binadamu kufanyia uchunguzi matukio 80 mikoa 15. Azungumzie sakata la Ngorongoro akiitaka serikali ijadiliane na wananchi.
Ngorongoro.
Ngorongoro kule. Sasa iko nukuu hapa ya Jaji Matthew Mwaimu.
Mimi utekaji. Anasemaje muhimu?
Jaji Matthew anasema idadi ya matukio ya watu kupotea inatofautiana kutokana na mikoa.
Ndio. Ndio.
Ipo yenye idadi kubwa ya matukio na mingine ina idadi ndogo. Kwa hiyo tutakwenda kwenye maeneo 30 kwa ajili ya kuchunguza matukio hayo.
Sasa huyo jaji huyo yeye katokea wapi?
Sasa nadhani labda tume ya haki za binadamu.
Tume si haijaundwa au?
Kuna tume ya haki za binadamu.
Hiyo wameunda tume yao.
Hii ipo.
ipo
Hiyo ipo. Sio hiyo aliyoomba Mheshimiwa Mbowe kutoka kwa rais.
ambao bado.
Bado. Sasa Mbowe anasema inapotokea taarifa ya watu 80 kupotea katika mazingira yasiyoeleweka, alafu vyombo vya dola vikakaa kimya na wengine wakaendelea kubeza, tumelazimika kuungana na chama cha mawakili Tanzania TLS Tanganyika, chama cha mawakili Tanganyika TLS kupaza sauti.
Ndio.
Na ukimsikiliza Mbowe anazungumza vitu vingi sana. Ujue Ndimu, kuna utaratibu ambao umejengeka na jeshi la polisi pindi wakiwa wanakuja kukukamata. Ujue kuna ambushi nyingi sana. Lakini utaratibu wa GPO, General Police Order, ni kwamba askari anapokuja kukukamata ni lazima aonyeshe kitambulisho moja, lazima aonyeshe kibali cha kukukamata, yani arrest warrant.
Ndio. Tambulisho. Kamata. Warrant.
Sasa tunakuja katika utaratibu tu wa kawaida. Askari amekuja amekufuata chumvi, unaambia hebu nipe kitambulisho. Nguvu hiyo ya kumuuliza askari nipe kitambulisho inakuwepo wakati tumeshajengewa hali ya uoga wananchi.
Kwanza umeimaliza kwa kusema tumejengewa hali ya uoga. Tumejijengea kwa sababu asilimia kubwa ya sisi ya Tanzania hatutengi muda kuzijua haki zetu.
Ni kweli.
Kurasa za magazeti.